Nebukadreza alipoteka taifa la Bwana, alipoingia akabeba na vyombo kama maspika haya alibeba, akawabeba na watumishi wale wapiga kamera, wale wapiga vyombo, alafu Jehova alinyamaza kimya. Wasijue Mungu wako hawezi. Amekaa kimya, yuko na lada, anawacholea. Alafu nikwambie mwishoni atasema nini? Atakalotangaza atasema hivi, wakati wanaenda kujitutumua wanashika vikombe, yeye ataongea kwa lugha nyepesi tu, atasema mene mene tekeli na peles.
Leo wewe utachangwa mahala popote, na waliopanga waweke msiba kwako, na beba ule msiba na urudisha kwao, na urudisha kwao. Waliobeba majeneza wanayaruhusu yaje kwako. Ewe jeneza, stop, rudi kwa aliyekutuma kuanzia sasa, ili itimie lile andiko, shimo walilochimba watatumbukia wenyewe, na mitego waliotega itawanasa wenyewe. Walizaliwa watoto kibao siku ile ulipozaliwa. Sijui ni Muhimbili, sijui ni Manyara, sijui ni Mbeya mjini ama vijijini, sijui ni Shinyanga ama Tabora. Ulipozaliwa kuna watu walizaliwa na wewe, lakini hawapo, wamekufa. Kwa nini unaishi? Wewe ni special. Haufi kwa sababu ni special. Kuna kitu Mungu amekikusudia ambacho hukioni. Mimi naona umekusudiwa baraka, umekusudiwa ushindi, umekusudiwa kuvuka. Haijalishi unapita wapi, kuna mahali unaelekea. Wanajaribu kupoteza kichwa yako, kichwa yako imeshikwa na Bwana wa majeshi. Wanajaribu kukuangamiza, wanajisumbua tu. Mungu ameshika maisha yako kwa sababu
Yule mwenye nguvu juu ya maisha yako. Leo naamuru kuanzia sasa, leo napiga piga, na mwinua mume wangu, nainua mke.